Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kama kawaida tutamuomba mmoja wenu aje atufungulie kikao chetu hiki inshallah kwa usomaji wa Qur'ani. Inshallah, nani leo atakuja kutusomea Qur'ani?
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن المنافقين يخادعون الله وهو خادعهم وإذا قاموا إلى الصلاة قاموا كسالى يراءون الناس ولا يذكرون الله إلا قليلا مذبذبين بين ذلك لا إله هؤلاء ولا إله هؤلاء ومن يضلل الله فلن تجد له سبيلا. يا أيها الذين آمنوا لا تتخذوا الكافرين أولياء من دون المؤمنين أتريدون أن تجعلوا لله عليكم سلطانا مبينا. إن المنافقين في الدرك الأسفل من النار ولن تجد لهم نصيرا إلا الذين تابوا وأصلحوا واعتصموا بالله وأخلصوا دينهم لله فأولئك مع المؤمنين وسوف يؤتي الله المؤمنين أجرا عظيما. ما يفعل الله بعذابكم إن شكرتم وآمنتم وكان الله شاكرا عليما.
Shukran jazilan wa jazakallahu khairan. Moja kwa moja tutamuita kijana mwingine aje atupe kalima ndogo inshallah. Sijui leo atakuja nani, kwa sababu kama tulivyosema ni kwa sisi hatumtarget yani mtu fulani, ni yoyote yule ambaye kwamba atajitolea aje atupe nasaha ndogo inshallah.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastahdihi wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Amma ba'd. Nilikuwa nataka kuwahusia vijana wenzangu, naomba tujumuikeni na sisi wenye nafasi asubuhi kuanzia saa 12 hivi ili tuzidi kusafisha misikiti mingi. Sasa hivi tuko kidogo, ndio maana tusafisha msikiti mmoja. Kwa tutahitaji watu kama tutaweza pata nafasi tuzidi, yani kwa wingi tusafishe zaidi ya msikiti miwili. Yangu ni haya. Assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Sasa moja kwa moja tutakwenda kwa Sheikh wetu Sheikh Zain, inshallah aweze kutupa nasaha sote kwa jumla. Sote tunahitajia nasaha zake, kwa sababu ni wazee wetu ambao kwamba wamepitia mambo mengi. Wa alaikum salam. Kwa hivyo inshallah tufungueni akili zetu, tufungueni bongo zetu tuweze kusikia nasaha kama hizi mzuri inshallah.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi.
Bismillahil karim al-mannan. Alhamdulillahil mutafaddil bil imtinan. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah kulla yawmin huwa fi sha'n. Wa ashhadu anna sayyidana Muhammad sayyidi walad Adnan wa ala alihi at-tahirin al-ardan wa ashabihi at-tabi'in bil ihsan ila yawmiddin. Ni furaha kwetu kubwa sana sisi hapa katika waratibu wa msikiti huu kutembelewa na nyinyi vijana chini ya mlezi wenu ndugu yetu mtoto wetu Sheikh Omar. Mimi ni furaha kubwa kwangu mimi.
Mimi nikiona ni boxer tu, yuko busy kila nikimwona katika mambo kama box box, lakini kumbe kuna kazi kubwa yuwafanya katika kuwa mold watoto wetu. Ulimwengu wa sasa, haswa mitaa yetu, ni challenge kubwa sana, kubwa sana. Nyinyi nyote mtoka sehemu mbalimbali, na ambako sisi hapa hapa kuna watoto wetu ambao wako hapa hapa na hawako pamoja na nyinyi. Shida iliyoko nini? Malezi yetu si mazuri. Malezi yetu hapa si mazuri kabisa, haswa mitaa yetu Kibokoni humu. Sababu mimi naangalia kila siku mambo yanavyokwenda. Hizi media zimetuharibu kabisa. Tumesahau wajibu wetu sisi kama wazazi kwa watoto wetu. Na ni shukrani kubwa sana kwa wazazi wenu walioweza kuwa mold nyinyi mpaka mkaweza kuingia hapa na kumfuata huyu bwana. Na ndugu yangu, mtoto wangu Said Sheikh Muhammad bin Ali, ambao ni imamu katika CIPK, vile vile ni member kubwa. Kwa hivyo ni shukrani kubwa. Mimi nilipopigwa simu nilifurahi, sababu nilipokuwa natoka Bashekh juzi nikasema jamani, msitusahau sisi. Kumbe wanaambia wewe nenda tu, wiki ijayo tuko kwenu. Na alhamdulillah tumewakuta hapa. Msione hii kazi hii ni ndogo. Hii ni kazi ambayo kila atakayekuwa Mwenyezi Mungu atamuongoza atakuwa amepitia through nyinyi, kwa kuona kuwa hili jambo mnalolifanya nini ambalo halina lolote, lakini lina thawabu kubwa sana. Hapa kama msikiti, thawabu zake mnazozifanya nyinyi ni kubwa sana, na tunaomba kuwa muendelee hivi hivi, msipoteze mwelekeo wowote. Tusaidiane sisi, tumeambiwa taawanu ala albirri wattaqwa wala taawanu ala alithmi waludwan wa'tasimu bihalillahi jamian wala tafarraqu. Hii jambo hili ni aya, lakini haijatumika kisawasawa kwetu sisi. Sisi kama ambao ni wazazi wenu, namna ya kuideliver hii aya kwa watoto wetu. Hatari kubwa ambayo tuko nayo sisi leo hii inatoa nyinyi katika mambo ya drugs. Siku moja kuna mzungu mmoja, mimi nilikuwa namchukua nampeleka airport, yeye ni Mswisi, wazee, yeye na bibi yake. Tukawa tunatembea, tukifika Watsons pale na gari, akaniuliza wewe uko na watoto? Nikamwambia niko na watoto. Wangapi? Wakati huo alikuwa na watoto watano. Akaniambia watoto watano. Ah, yani waishi vipi wewe? Namwambia kwa nini naishi? Watoto wala, walala, walala, wasoma, wasoma. Yani sasa waishi vipi? Naambia naishi hivyo hivyo. Basi tukaachia hapo. Tukaenda, tulipofika pale Causeway, Makupa Causeway, nikawauliza nyinyi mnao watoto? Akasema sisi hatuna watoto. Kwa sababu, nikamwambia kwa nini? Akasema kwa sababu kule Switzerland ukizaa mtoto lazima aende kwa marijuana. Lazima mtoto ukishamzaa atakwenda kwenye marijuana. Nikamwambia mbona nyinyi hamkwenda? Akasema zamani ilikuwa ni tofauti, lakini leo ukizaa mtoto akishakuwa mkubwa ni lazima atakwenda kwenye marijuana. Sasa mimi nikamuuliza, nyinyi hamtaki watoto, si nyinyi mlizaliwa? Sisi hatutaki watoto. Mali yenu, wao wana duka la dhahabu Switzerland. Mali yetu sema sisi tumeandika tukifa mali irudi kwa serikali. Waona zile imani za watu wasiokuwa Waislamu ni hizo. Wengine huandikia paka mali yote, billions of dollars akamwandikia paka, kwa sababu ya kukosa mwongozo wa kidini. Sisi tutashukuru alhamdulillah, Mwenyezi Mungu ametutia katika dini kama hii, dini ya maendeleo, dini ya fikra na dini ya kuweza kuendeleza maisha yetu mpaka tukapomaliza. Lakini kitu kikubwa mimi kama watoto wangu nitakuwahusia wazazi, waqadha rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bil walidaini ihsanan Imma yablughanna indaka al-kibar ahaduhum aw kilahuma fala taqul lahuma uffin wala tanharhuma wa qul lahuma qawlan karima wakhfid lahuma janaha dhulli min ar-rahma wa qul rabbi irhamhuma kama rabbayani saghira. Hii aya hii Mwenyezi Mungu amenasibisha yeye na wazazi, wa bil walidaini ihsana. Ukumbuke mzazi wako amekulea akakusomesha mpaka ukawa wewe waweza kujua leo hii nzuri hii mbaya, alafu yule malipo yake ni yapi utakamlipa mzee? Malipo yake ni yapi? Mpaka umekuwa jua, wajua kumuona msichana ukamtongoza, yani mpaka ukafika hadi hiyo wewe. Lakini ukumbuke kuwa kuna mtu alikuleta hapa duniani baada ya Mwenyezi Mungu, wa bil walidaini ihsana. Msitoke katika hii shimo hili, msitoke kabisa, mbakie katika hapo hapo wazazi wawili, sababu kisha nyinyi pia mtakuwa wazazi. Mtakalofanyia wazazi wenu leo mtafanywa na nyinyi. Safari moja Dubai, kuna jamaa mmoja alikuwa amekaa, alisukumwa na mtoto wake kutoka juu kwenye ngazi Dubai, hivi si kitambo sana, kusukumwa juu mpaka chini. Alifika chini, yule bwana alicheka. Watu wakamwambia, ah, wewe msukuma mpaka chini hapo wacheka? Asema kwa sababu mimi nilimrusha babangu hapa hapa, mimi nilimsukuma babangu kule juu mpaka chini hapa hapa, leo na mimi nimesukuma mtoto wangu kutoka hapo juu mpaka hapa. Unaona malipo namna gani? Kwa hivyo nataka kutahadhari sana na wazazi wetu, msikubali kabisa. Na mtoto wetu alhamdulillah ametusomea innal munafiqina fi darki al-asfali minan nar, lakini kisha amesema ukitubia, yataka tauba tuwe nayo sisi, tubu ila Allahi jami'an ayuha almu'minun. Yani una kitu kikubwa chingine ambacho mimi nitakuelezea ni elimu, taalimu. Mimi nitawaambia kuwa hakuna kitu ambacho makosa sisi tumefanya sisi kama wazazi kukosa kuwaelimisha watoto wetu. Hatujaelimisha watoto wetu mpaka sasa, sisi hatujaelimisha. Sisi wazazi wenyewe ni mahaini, sisi ni mahaini wazazi wenyewe, kwa sababu sisi hatukuwatwa hivi hivyo ovyo ovyo, hatukuwatwa. Mimi nitawaambia habari yangu mimi tu. Mimi nilipokuwa niko kama nyinyi hivi, nilikuwa nikisikia darasa kila pahali. Sasa nikisikia maneno ndio kumuuliza babangu, namuuliza baba, leo naambia hivi. Ananiambia ah, hii ni hivi hivi na hivi. Kama mara tano sita, akaniambia sikiza. Sikiza. Nitakupa dawa sasa mimi. Usije kuniuliza tena leo. Mpaka hiyo muhimu. Kuna mzee mmoja hapa anakaa nyumba hii hapa kina skuta zamani kaa hapa hii. Kaambia nitaka asri kutoka skuli uende ukasome pale. Na wakati huo mimi niko form 2, niko Oshwal Secondary School kule. Ah, nikaona mzee sasa ashaniwahi huyu. Yaani asri nende ati afu nende nikasome pale. Na sasa hiyo ndio jamaa bado ndio tuko mpira wenda zao kule pande za ngome kule. Sasa mimi nikafikiria itakuwaje mboyo. Yule bwana akaniambia usitasiwasi, mimi sikusomeshi sana kidogo tu. Yule bwana akanijulia yeye akaenda kule huwa ashatengeneza chakula pale jioni, shatoka mpaka nikazoea sasa. Nikaona sasa fikra zangu pesa kwanza kwa pale, alafu ndio shona bwana. Ndio sasa ndio nikaanzia hapo sasa. Uanza kusoma, uweza kujua. Mimi nawaomba, alhamdulillah, amenambia kwa jambo hilo mnalifanya. Mwenyezi Mungu awabariki. Msiliwate kabisa. Hakuna njia mtaweza kufuata kama hiyo. Na mtashangaa mtakapokuwa wakubwa. Mtapata wake wazuri, mtapata kazi nzuri, mtapata nyumba nzuri, mtapata magari mazuri mkipitia njia kama hiyo. Takbir. Na kitu kimoja nataka mkumbuke, ukapata dunia hii mtu kukufikiria wewe, shukuru Mungu. Atoa kazi zake atupa zote, kwani hana kazi? Ana watoto nyumbani, ana mke, ana mambo ya kufanya, ana training zake. Sheikh Muhammad ana kila kitu chake cha kufanya, lakini amechukua nafasi hii kuhakikisha kuwa umma wetu umekuwa umma bora. Kuntum khayra ummatin ukhrijat lin-nasi ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar. Hapo ndiyo kielelezo kizuri. Hakujali yeye mambo alionayo yeye, angalia umma.
Umma ukisilihi mambo yote yatasilihi. Na musome vizuri, sababu hizi khutba zitakazokusomwa hapa ni lazima zisomwe. Msione kwa watu wasoma Kiswahili mkaona ati ndio sawa kabisa. Sikia bwana. Msione Kiswahili mkaona kwa ndio. Lazima mtu asome, afahamu asoma kitu gani. Tunaona bwana? Maana ukaenda kwa Jerumani alhamdu ni Kiarabu. Ukaenda Israeli alhamdu Kiarabu. Kwa hivyo wewe ukisema mimi sitaki kusoma kwa sababu na khutba Kiswahili, ushaogelea. Ushapotea. Kuweni na mwelekeo mzuri watoto wangu. Mwenyezi Mungu atawaongoza na nyinyi mtaongoza. Fabihudahu muqtadi, kwa kuongoka nyinyi na wale wataongoka waongoke, kwa sababu kuona nyinyi na waongoke. Kwa hivyo mimi natoa shukrani kubwa sana kwa hawa wote watoto wangu wote wawili, hata kama ni shaka pengine anishinda mimi, lakini mimi mtoto wangu. Kwa hivyo mimi nawaomba musitoke kwenye hili jahazi, mulifuatilie mpaka kila mmoja awe successful katika maisha yake, alafu nyinyi pia muwe sasa mko katika kusukuma ili dawa mbele ili tuweze kupata mwelekeo mzuri. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, wal afwa minkum.
Shukran jazilan. Hakuna cha kuongeza hapo isipokuwa tu kwa vile umetaja kuhusu CIPK. Wajua wengi wanajua kwa